Matokeo hayo mawili, matokeo hayo yanaashiria nini? Yanaashiria hivi kwamba hadi sasa ligi hii ya Uhispania inaongozwa kama sijakosea. Angalia Barcelona walikuwa kidedea kabla ya weekend. Angalia sasa vigogo mahasimu wao wa jadi Real Madrid wametoa usukani wa ligi hii. Wana jumla ya alama 21 Real Madrid alama moja mbele ya Barcelona. Girona ambao kwa muda walikuwa wameongoza ligi hii, sasa angalia wameshuka chini hadi nafasi ya tatu. Atletico Madrid wanafunga udhia timu ambazo iwapo ligi itatamatika leo zitakuwa zimefuzu katika michuano ya klabu bingwa bara ya Ulaya. Real Sociedad wapo katika nafasi ya tano, jumla alama 15 kutokana na ushindi mara nne hao. Atletico de Bilbao ni sita. Real Betis baada ya matokeo hayo muhimu sana mabao 3-0 dhidi ya Valencia wapo katika nafasi ya saba, jumla alama 12. Nafasi ya nane ni Rayo Vallecano, kisha anafuatwa na Valencia. Osasuna anafunga udhia timu kumi bora ligi kuu ya La Liga ama ukipenda ligi ya Uhispania. Nafasi ya 11 ni Getafe, 12 ni Cadiz ambao walinyukwa mabao 3-2 na Atletico de Bilbao. Kunradhi, walinyukwa mabao 3-2 na Atletico de Madrid, sio Atletico de Bilbao. Walifungwa mabao 3-2 na Atletico de Madrid hawa Cadiz. Villarreal ni 13, Sevilla 14, kisha Real Mallorca wapo katika nafasi ya 15, jumla ya alama 7. Ametoa ushindi mchuano mmoja tu. Alaves wapo katika nafasi ya 16, Celta de Vigo 17, Las Palmas ambao ni nguvu mpya ligi hii wapo katika nafasi ya 18. Ligi hii Granada na Almeria wanafunga udhia 19 na 20 mtawalia. Tuende katika ligi ya Ujerumani ama ukipenda.